Mwisho ya Asubuhi Njema, ambapo sasa tutakuletea au tutakusomea vichwa vya habari vilivyo katika magazeti yetu, kumradhi, na magazeti yaliyotufikia mezani kwetu kwa asubuhi ya leo. Tunaanza moja kwa moja na gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo linasema tupo tayari kujenga bandari Mpigaduri. Hii ni kampuni ya ujenzi ya China ambayo imesema iko tayari kujenga bandari ya Mpigaduri. Serikali kukabiliana na udhalilishaji, na hayo yalisemwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mihayo Juma Nhunga. Majaliwa atembelea gereza la Ukonga na ZSSF ijikite kwenye viwanda, asema Castico ambaye ni waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto, Maudlin Cyrus Castico. Gazeti la Majira tunapata habari inasema waliochota fedha TASAF wasakwa. Agizo la waziri Kairuki kala moto Simiyu. Zaidi ya watu 50 wakamatwa, wawekwa mahabusu, wabanwa kurudisha fedha. Samia asema wana CCM viongozi tukijenge chama. Majaliwa akagua eneo ujenzi nyumba za magereza zitajengwa na TBA, ujenzi kuanza wiki 3 zijazo. UVCCM wamkaanga DC Bukoba mjini. Magufuli kusali Christmas Singida, na kuna habari picha ikionyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi baada ya kuwasili mkoani humo akitarajiwa kushiriki katika ibada ya sikukuu ya Christmas inayoadhimishwa leo. Gazeti la Mtanzania, JPM auma apuliza, wasomi watoa neno, wakandarasi binafsi wazibiwa ulaji, ambapo ukirefusha habari hiyo imesema serikali imetoa agizo kwa taasisi zake kutumia wakala wa majengo TBA kwa ujenzi wa majengo yake na si vinginevyo. Majambazi yavamia mgodi ya ua wawili. Gazeti la Habari Leo, majambazi ya ua mgodini ya pora. Hii habari inaendelea ukurasa wa pili, lakini habari za picha za mchoro zilizoko hapa zinaonyesha namna ambavyo majambazi hao walitekeleza unyama wao. 80 mbaroni kwa wizi mamilioni ya TASAF, wanaokamatwa hawapewi dhamana mpaka warejeshe fedha hizo. Ukitaka kuisoma habari hii ipo kamili ukurasa wa pili. Christmas ya fana, shehe amfagilia Rais Magufuli. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa alivyowapa ulaji Nape, Makonda pia wamo Januari, Ole Sendeka Polepole. Chadema wamtisha Mwigulu, wampa siku 7 sakata la saa 8. Habari njema sindano ya kung'atwa nyoka, ambapo kama unakumbuka jana ilisema huko maeneo ya sehemu moja huko Tanzania bara, ambapo sindano hiyo inapatikana kwa shilingi 250,000. Hii ni habari ambayo lazima niisome inavyoendelea kwa sababu ni swala nyeti sana. Serikali imesema kesho itatoa ufafanuzi wa gharama za upatikanaji wa huduma ya matibabu ya wagonjwa waliong'atwa na nyoka. Kauli hiyo ya serikali inafuatia gazeti hili kuripoti ugumu wanaopata wakazi wa wilaya Muheza Tanga baada ya hospitali teule ya wilaya hiyo kueleza kuwa huduma za gharama za huduma hiyo kwa mgonjwa mmoja itakuwa shilingi 750,000 uking'atwa na nyoka. Jambo Leo, kinachompa Lowassa matumaini ya 2020 ni kuwa aratibu mambo muhimu matano, aunda mtandao, aishi katika utabiri wa TB Joshua wa Nigeria. Chadema yaitisha polisi kupotea kwa saa 8. Majaliwa akagua eneo la ujenzi nyumba za magereza. Miradi chanya ya JPM inayopingwa ndani na nje ya CCM. DC atangaza karantini ya kipindupindu. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Dodoma Christina Mndeme amewataka wananchi kuzingatia suala la usafi kutokana na wilaya hiyo kukumbwa na ugonjwa huo. Gazeti la Mzalendo, amkatisha masomo mwanaye na kumwoza kwa ng'ombe 26. Polepole afunguka. Huyu ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi aliyeteuliwa hivi karibuni.
Asema hali inaelekea ni maelezo amechukua baadhi tu ambayo inasema hali hiyo itakoma mwakani kwa kuwa serikali imejipanga pamoja na kubana mafisadi kuachia fursa nyingi ili wananchi wapate ahueni, ambayo inaonekana kabisa kuwa hiyo ni kauli ya kuwapa tumaini wananchi kuhusu hali zao za kiuchumi. Majaliwa atinga gereza la Ukonga, nyumba mpya 320 kujengwa, askari na wafungwa kufyatua matofali. Polisi waingia lawamani kwa jambo gani? Pata gazeti la Mzalendo ukurasa wa pili. Na sasa tunageukia magazeti maksusi kwa magazeti haya kwa upande wa mwisho ambapo tunakuta kuna habari za michezo, na tunaanza na gazeti hili la Mzalendo ambalo linasema Simba ya tulia kileleni, JKT Ruvu wapigishwa kwata. Allardyce kocha mpya Crystal Palace, Padeo out. Ben Pol apagawisha mashabiki Dodoma. Niyonzima awavaa mabeki Yanga Sports Club. David Moyes katika habari za kimataifa anasema Bale Ronaldo wangelinda kibarua changu Man United. Jambo Leo upande wa michezo, Simba Krismasi safi, Yanga yataja maujanja ya African Lyon. Mbabe cheka Mbabe yani Dullah Mbabe cheka kukatana ngebe leo. Na katuni ya Kipisi inasema na hivi sina hela, hasira zote nitamalizia kwake, yuko kwenye ulingo wa ngumi.